AJ ni time kuenjoy na story kutoka pande za Bongo Shubwadani like that. Moja story ambayo tunakusogezea inahusu crew ya Rostam ambayo inawakilishwa na mwanetu Roma pamoja na Stamina. Sasa basi, Goma limetoka bwana. Unaona Kijiwe Nongwa. Unaona Kijiwe Nongwa, story nyingi sana wamefanya na Nay wa Mitego. So baada ya hiyo single kutoka mtaani, watu wakawa wanajiuliza imekuwaje Rostam kufanya single na Nay wa Mitego, kwa sababu wamekuwa wakizungumziana kwenye ngoma tofauti tofauti kama vijembe hivi na nini. Watu wakaamini kwamba Roma na Stamina hawatakuja kufanya collab, au ukizungumzia Nay wa Mitego na washikaji wawili haitakuja kutokea issue ambayo imetokea sasa hivi kwenye Kijiwe Nongwa. Sasa Stamina amekutana na kamera za eNewz na amezungumza kusema kwamba inabidi zile beef za wasanii mashabiki waachane nazo, yani wasiingilie chochote, kwa sababu wana wanakutana studio, wana ball out na nini, so mwisho wa siku wanafanya kazi kama jinsi ambavyo hii single imetoka.
Alikuja kama Masihi, tukamchangia sadaka, tukamwona nabii aliyeshushwa siku ya Pasaka.
Unajua game ya hip hop bwana. Yaani Nay akikuchana hutaki kumind. Jua amekuchana kwa sababu gani? Labda ni kawaida, yani sio kama hata wewe kwamba kile unachokifanya watu wanapenda. Kuna wengine wanachukia, kwa hiyo akikuchana usimind, chukua as a challenge, then ifanyie kazi, na ukiona haina mashiko unaachana nayo. Mimi nikiona fulani kamchana fulani kwenye game ya hip hop naona ni kawaida. It depends sasa na wewe unachukuliaje sasa. Reaction yako ndo tutajua kama ni kawaida au sio kawaida, umepanic na umemind. Kwa hiyo sioni kama ni kitu Nay akituchana sisi kwenye nyimbo basi ndo tusifanye naye. Yaani ndo beef ni no. Huu mziki bwana, kila mtu unajua mziki ni keki kubwa eh. Kila mtu ana uwezo wa kula kipande chake. Kwa hiyo huwezi jua mtu kipande chake anakila kwa kutumia engo gani. Kwa hiyo kama engo yake ni hivyo basi ni kizazi pia, ni kila mtu ana leli yake, hutaki kudharau leli ya mwenzako. So all in all hakuna beef yoyote, ni tunafanya kazi. Wote tupo kwenye game. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto za game, hutaki kuziweka sana rohoni. Yeah.
E bwana, inapata picha hapa. Ukiona wapenzi wapenda nao wanagombana, hutaki kuingia, maana yake utadhalilika. Mashabiki walioingilia ugomvi wako wewe na Nay, walioingilia ugomvi wako, ugomvi wa Nay na Roma, leo hii unataka kuambia wameathirika, kwa maana kwamba walichokitegemea hakipo vile. Sisi hatuko hivyo.
Yeah, si hatupo hivyo. Alafu si ni wafanyabiashara kwenye engo nyingine, inabidi waelewe. Unajua shabiki anachukua tu music as music. Kuna vitu nyuma viangalie, kuna biashara ipo pia pale. Kwa hiyo uweze ona, sisi tukiona kama sisi na Nay tuna chemistry nzuri na inaweza ikawa work out kibiashara. Sasa kwa nini tuweke beef na wakati tunatafuta ugali mmoja?
Neno moja kwa mashabiki ambao wao wamekuwa mstari wa mbele kukimbilia bifu za wasanii na kujionyesha kwamba wana uchungu.
Ni msikurupuke. Sio kila unachokisikia unakurupuka tu. Ukiona interview ukasema hichi basi unakumbuka, oya yule yani ndio hivyo. No. Hamna, hivi vitu vinatokea. Sometimes ni business, sometimes mtu lazima akuchane hivyo kibiashara ili na mimi nikijibu tunakuwa tunafanya biashara kubwa. Ipo tunasosi umeona usiona kwa mfano kama beef ya nani? Beef ya usiona kama beef na kama unakumbuka beef ya 50 na Rick Ross, unakumbuka? Unakumbuka ilivyokuwa biashara eh? Kwa hiyo ni hivyo, usio kile unachokisikia kwenye game au unakichokiona unajua ndio kiko hivyo hivyo, no. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio utadhalilika.
Marehemu alimsema mnyonyaji, kwani mziki una maziwa?
Sasa Mungu kamhitaji na bado hajafanikiwa.